Maji natumai buheri wa afya siku hii ya Jumatatu, ambaye macho yote yalielekezwa kule mahakama ya upeo ili kuweza kusikiliza uamuzi wa mahakama kuhusiana na kesi iliyowasilishwa kupinga ushindi wake Rais mteule William Ruto. Karibu, jina langu ni Dolly Mwirigi Mbuvi. Rais mteule William Ruto ataapishwa Jumanne Septemba tarehe 13 juma lijalo. Hii ni baada ya mahakama ya juu hii leo kutupilia mbali ombi la mpinzani wake Raila Odinga lililoamuliwa kwamba Ruto alichaguliwa kihalali katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Shughuli nyingi zilitarajiwa kufanyika katika muda wa wiki moja ijayo kabla ya hafla kuapishwa ambayo itawakutanisha William Ruto na Rigathi Gachagua kushika wadhifa wao wa rais na naibu rais mtawaliwa. Kama inavyoelezwa katika kifungu cha 141 katika katiba ya Kenya, tarehe ambayo mahakama itatoa uamuzi wa kutangaza uchaguzi kuwa halali ni Jumanne ya kwanza kufuatia siku 7 baada ya mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake kuhusu kesi ya kupinga urais. Rais mteule atachukua madaraka kwa kula kiapo cha utii na kuapa kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu yake na kuapishwa hadharani mbele ya jaji mkuu au naibu jaji mkuu ikiwa jaji mkuu hayupo. Upeo umetupilia mbali vigezo vyote 9 vilivyotumika katika kesi ya kupinga matokeo ya urais iliyowasilishwa na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga na walalamishi wengine. Katika uamuzi wa majaji 7 mahakama hiyo, Jaji Mkuu Martha Koome ameshikilia ushindi wa naibu rais William Ruto kama rais mteule katika uchaguzi uliofanyika Agosti tarehe 9, akizingatia hoja zilizowasilishwa na walalamishi katika kesi hiyo. Koome mwenye hukumu iliyoanza saa 6 dhuhuri hii leo alisema kuahirishwa kwa uchaguzi katika maeneo mbalimbali humu nchini hakukuathiri idadi ya watu waliojitokeza kupiga kura. Vilevile Koome alibainisha kuwa hakukuwa na tofauti katika fomu 34A katika vituo vya kupigia kura na zile zilizowasilishwa katika vituo vya kuhesabu kura na maajenti wa vyama husika. Katika swali ibuka la iwapo rais mteule alifikisha asilimia 51 na 50 na kura moja ya kura za kushinda urais, Koome alisema Ruto alifikisha idadi hiyo na kushinda uchaguzi.
We have deliberated on this proposition and found that it is not mathematically sound and that the rounding off done by IEBC and the chairperson was correct. Consequently, we find that the petitioners did not provide a watertight case to warrant the setting aside of the results of the presidential election on the basis of not having met the threshold provided under Article 138(4)(a) of the Constitution. On the voter turnout, therefore, we find that the formula predicated on the number of voters identified through KIEMS kits progressively and used by IEBC and the chairperson to generate a percentage of 64.76% was correct. Having settled the issue of voter turnout, we must ask ourselves whether in the making of the declaration, the chairperson of IEBC applied the formula in Article 138(4) of the Constitution, which is total votes cast, less rejected votes, divide by 2, must always give 50% plus one vote. Given the numbers that were presented to us by IEBC and the chairperson, this will translate to 14,213,137 divided by 2 plus 1, which makes 7.106569. The question that must inevitably follow is whether this formula, when applied, will confirm that 7,106,569 votes is less than 7.176,141, which represents the number of votes received by the first respondent. We find that it is, as such, on the basis of the foregoing formula and from the numbers provided by IEBC and its chairperson and the declaration by the chairperson of the president-elect on 15th August 2022, it is our finding that the declared president-elect attained 50% plus one of all the votes cast in accordance with Article 138.4 of the Constitution.
Kuhusu kesi saba zinazojumuisha pamoja na kupinga ushindi wa William Ruto, Jaji Mkuu Martha Koome alisema mahakama iligundua kwamba teknolojia iliyotumiwa na IEBC wakati uchaguzi wa urais tarehe 9 Agosti ilitimiza viwango vya uadilifu vinavyohitajika. Aidha, mahakama ilisema hakuna ushahidi wowote uliotolewa kuonyesha kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na wafanyikazi wa tume hiyo walikuwa sehemu ya madai kuwepo njama ya kuhujumu taratibu za upeperushaji matokeo. Na kuhusu madai ya udukuzi wa tovuti ya IEBC na raia wa kigeni, mahakama iligundua kwamba hakukuwa na ushahidi wa kuthibitisha madai hayo. Taarifa ya ushahidi samani mtazamaji, ya mwanaharakati John Mark Githongo pia ilipuuziliwa mbali na majaji hao na kusema hakuna ushahidi uliowasilishwa kuthibitisha madai yake. Aidha, mahakama iliwatahadharisha mawakili dhidi ya kuwasilisha taarifa za kiapo za uongo, ikisema kulikuwa na uongo kwenye hati ya kiapo ya John Githongo.
No credible evidence was presented to prove that anyone accessed the RTS to intercept, detain, or store Forms 34A temporarily before they were uploaded to the public portal. The allegation that 11,000 Forms 34A were affected by staging was similarly not proved. 2, the allegation that IEBC, its officials and strangers used a tool to tamper with the Forms 34A before converting them to the portable document format, that is PDF, that eventually appeared on the public portal was sufficiently explained when IEBC demonstrated how KIEMS captured and transmitted the image of Form 34A. Accordingly, we dismiss that allegation. 3, during the ICT scrutiny, it turned out that the transmission logs produced in the affidavit of Justus Nyang'aya were of no probative value. The registrar's report shows that the original Forms 34A from the contested polling stations, which were allegedly intercepted, were exactly the same as those on the public portal and the certified copies that were presented to this court pursuant to the provisions of Section 12 of this Supreme Court Act 2011. 4, regarding the allegation that the integrity of the public portal was compromised, this was disproved by evidence of consistent attributes such as unique timestamps, uniform PDF conversions at the polling stations, correct polling station mapping, and consistent KIEMS reporting from verification to transmission of results.
Na mwaniaji urais wa tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema anaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo uliotupiliwa mbali kesi yake dhidi ya mpinzani wake Rais mteule William Ruto, ila hakubaliani na uamuzi huo.
Odinga amesema inasikitisha kuwa masuala yote tisa waliyotaka ufafanuzi wa mahakama kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu yalitupiliwa mbali na pia kupinga vikali lugha iliyotumiwa na Jaji Mkuu Martha Koome akisoma uamuzi wake. Raila ameahidi kutoa mwelekeo wa wafuasi wake hivi karibuni, akisisitiza kuendelea na mapambano ya ukombozi hapa nchini ili kuafikia demokrasia kikamilifu. Kauli hiyo pia imeungwa mkono na aliyekuwa mwaniaji mwenza Martha Karua aliyesema kuwa hakubaliani na uchunguzi wa majaji wa mahakama ya upeo. Wafuasi wa Kenya Kwanza wamesherehekea hukumu ya mahakama ya upeo baada ya kushikilia ushindi wa kinara wa muungano huo William Ruto kama rais mteule. Baadhi ya Wakenya jijini Nairobi pia wameeleza hisia zao baada ya hukumu hiyo, huku wakisema ni wakati wa taifa kusonga mbele.
It was not fair. Because after all the evidence that the Azimio team has gathered, they have been found that there was no any substantial, something that's strong that can prove their case. So according to me, I'm not happy personally, but that's the will of the court, and also so it's a Supreme Court. So meaning that let us wait the directives of the current president, because he has not spoken. We don't know what is on his mind. And also our leader, His Excellency Raila Amolo Odinga, also to speak.
Judgment ya leo naona mi ikiwa sawa, as in mi ni die hard supporter wa Raila Odinga. We lost. Judgment ya koti kwa maoni yangu ilikuwa sawa. And what I know, our Supreme Court ni watu wamejipanga, na venye nimefurahisha venye wameendesha judgment yao, nimeridhika.
Tuko na democracy kwa sababu kuna wale wenye walikuwa wanasema ya kwamba William Samoei Ruto hajulikani mahali penye alitoka kwa sababu si baba yake hajulikani. Lakini nimekuja kujua hiyo mambo yenye walikuwa wanasema mambo ya deep state, mambo ya system hai exist. Kwa hivyo naona ya kwamba nchi itakuwa na utulivu. William Samoei Ruto atakuwa rais wangu, atakuwa rais wako, atakuwa rais wa kila mmoja. Na kama kuna kitu yenye anafanya atafanya ni ku make sure sisi kama Wakenya tuko katika mikono mizuri.
So to me personally, I am very sure that what Supreme Court, they have done justice to the country, to this country, and I'm very happy and I'm expecting to see what Dr. William Ruto promised the Kenyans, that he is going to deliver and to live towards what he told us, that he will be able to help, especially the narrative of hustler thing. So I want to see it happening within this country. More so nothing else, but I'm so happy to William Ruto.
Naam, ni hayo tu tuliweza kuwa nayo kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Kwa taarifa zaidi ungana naye mwenzangu Tony Omondi saa 3 kamili akikuletea taarifa hizi na zingine kwa lugha ya Kimombo. Kutoka kwangu na kutakia usiku mwanana.